Yeah, mtazamaji wa Masanja TV, it's another day, beautiful day. Mimi naitwa Nico Makasi. Sasa leo kwenye Throwback Thursday. Kumbuka Throwback Thursday ni kila Alhamisi kupitia Masanja Television. Nyuma ya kamera anaitwa Trisan Osamia, wote wanahakikisha picha zinakuwa clear vizuri kabisa. Leo bwana, tumeamua kuja katika chuo fulani hivi na hapa wanasema wa nyumbani ni wa nyumbani. Yeah, jamaa yetu hapa kwao wanamfahamu. Tuko Mbeya, Tanzania. Wacha tuone, je, wenyeji kutokea Mbeya wanamjua vizuri au hawamjui? Tunaingia zetu ndani. Oya anko. Sawa basi, tangulia bana, maana nafuata protocol. Protocol. Hapo, je, wanamfahamu au hawamjui? Nasikia ni mkata mkaa mmoja hivi. Anauza sana mkaa hii mitaa ya Mbeya, ndo biashara yake. Uko poa eh? Naitwa nani?
Naitwa Esau.
Sawa. Unasomea kozi gani?
ICT.
Chuo gani hiki tu?
Grace College.
Cha wapi yani?
Kiko Mbeya.
Sasa kuna huyu jamaa anauzaga uzaga mkaa, tunamuulizia na tunaambiwa anafanyaga fanyaga usafi humu, sio wa humu wa hiki chuo. Cheki vizuri kwanza.
IC hatumpachi huyo.
Mfahamu kabisa?
Sifahamu kabisa.
Cheki vizuri bwana, shika na simu, relax bwana.
Simpachi, sifahamu, sifahamu.
Yeah. Na kwa kazi yake ya usafi wa garden wa hiki chuo unamshauri aendelee, labda aongeze nini kwenye usafi wake?
Aongeze bidii.
Kama ipi sasa?
Yaani aongeze bidii kwa kufanya usafi kama hapa nje hapa.
Ni sehemu gani sana sana pasafishi pachafu yani kwa mtazamo wako wa hiki chuo ukizunguka zunguka kona zote?
Hasa hasa ingie toi toi kule toi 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 kule kwa Bwenzi.
Toilet kule.
Yeah.
Mwelekeze sasa, mwambie hapo hata kama hayupo na sisi Eh?
I say aongei huyu. Aongei huyu.
Haina shida bana. Jamaa anaambiwa afanye sana usafi wa toilet kule. Toilet kule kuchafu sana toilet. Huyu hapo. Ushawahi kumuona?
Ah, sijamuona.
Wewe unasoma hapa lakini.
Ndio.
Mwangalie vizuri.
Ah, kweli mimi sijamuona.
Kwa unavyomtazama tazama labda na kwa sababu anafanyaga usafi kwenye hiki chuo, unamshauri nini aendelee kukazia kazia wapi, kufanya piga piga usafi sana?
Maeneo yote tu.
Kuna maeneo mengine unaona bado hajakaa sawa.
Ndio, kama jumba lote hili sio safi. Ndio.
Apige kazi. Mwambie sasa.
Namuelekeza kwamba ajitahidi kufanya kazi. Ndio.
Okay. Na hizi nywele akanyoa hizi. Wewe unaonaje? Hiki ni chuo bwana.
Ndio, sasa kunyoa kama hivi. Sio maadili.
Sio maadili.
Ndio.
Lakini hata kama ni mfanyakazi awe na maadili, si ndio?
Ndio.
Sema sawa bro, umetisha. Kwa hiyo mfahamu kabisa.
Simfahamu.
Poa bro. Sawa.
No.
Inakuwaje? Njoo. Inasemekana lakini anapigaga pigaga usafi na kuna jamaa mmoja akatuambia kwa mfano toilet sijui kwa boys kule kuchafu sana. Unamfahamu eh?
Eh, huyu mwana nampata.
Anashinda hapa kwenye hiki chuo.
Eh, hata asubuhi alikuwepo hapa na round round hapa. Alikuwepo.
Na ni kweli anapiga usafi.
Anapiga usafi.
Kumekucha, kumekucha.
Dada unamfahamu?
Kule. Toy za boy.
Dada unamjua?
Namfahamu. Huyu ndo anayetusafishia glass, ukiona inang'aa nini, ni kazi yake.
Sasa sisi tulikuwa tuna shida naye hapa sasa hivi tunampata wapi?
Hapo ikiwezekana mje asubuhi mtamkuta, maanake hapa ndo maeneo anashindaga asubuhi muda mwingi.
Eh bwana. Tunaambiwa huyu jamaa kumbe anapatikana katika hiki chuo.
Will you keep quiet?
Singida boy. Sasa kuna huyu mwamba tunamtafuta hapa, huyu inaonekana anapigaga pigaga usafi humu chuoni kwenu.
Huyu uhakika asubuhi yenyewe tumemkuta hapa. Kafanya usafi kimazingira fulani afu akaamsha.
Kwa hiyo anapiga tu on time afu anajikataa.
Ya uhakika huyu mwamba.
Huyu ni mnamjua huyu eti?
Ah, huyu tunampata huyu. Tunampata.
Kujaga hapa kufanya usafi nini?
Kabisa kabisa.
Ah, kabisa.
Ah, jamaa usije kama anatujaza.
Will you keep quiet?
Sasa sisi tuna shida naye hapa sasa hivi.
Hauna mpata.
Huyu fanya usafi hapa ndani
Wenyewe ukimpata hapa, kumpata utampata. Yaani kile anakujaga ni kufanya usafi nini asubuhi. Kwa asubuhi.
Na mnavyoishi naye mnamshauri nini sasa?
Nani huyu kama huyu? Ah, sasa unajua wenyewe mwingine anaweza kumshauri afu kama namfuatilia yani kwenye life yake.
Alafu hatutaki kufuatilia maisha ya watu sisi.
Eh, ndo kama hivyo.
Lakini chochote kile kwa sasa anafanya usafi hapa chuoni kwenu na nini? Au unasemaje bosi mwenye kitai? Njoo mbele hapa. Tai mbele mbele, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani askofu?
Naitwa Modest Clement Mashiwawa.
Unamfahamu huyu?
Huyo nampata.
Okay, anaitwa nani?
Anaitwa Masanja Mkandamizaji.
Mbona wanasema anafanya kazi humu ndani?
Ah, sijui.
Kumekucha, kumekucha.
Sielewi.
Wewe una muda gani huko humu ndani? Maana watu wawili wawili.
Mwenyewe mgeni hapa.
Sasa wewe mgeni unasema Masanja au amefanana na Masanja?
Atoka amefanana huyo.
Ukibahatika kesho kumwona anapiga usafi utamwambia nini?
Ah. Hapo sasa.
Hapa unajua cha kufanya nini bwana? Cha kwanza hapo yani kimazingira fulani, si unajua utani mwingi nini. Akiwa hapa chuoni tunamtania sana. Hivyo basi tunamwambia sana apambane, atatoboa, ipo siku yani
Mtani wenu sana
kabisa, yani humu ndani tunamchezea sana yani.
E bwana, hii inaitwa Throwback Thursday. Mimi naitwa Nico Makasi na hii ni Masanja Television. E bwana, Trisan pamoja na Osami, sisi tunakuwa hatuna la ziada, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisiposema asante kwa chuo cha Grace College ambacho kinapatikana Mbeya, Tanzania. Wewe mzazi mlezi, usisite, namba zao unaziona hapo chini, watafute, mlete mtoto wako. Kozi ziko nyingi sana hapa, hotelia, masuala ya hoteli management, sio sekretario, sio mapishi, ususi, vitu viko vingi sana, wana full package kwa ajili yako wewe. Na pia niseme asante pia kwa Fox Mnyama ambaye anakisha kwenye swala la kupendeza linakaa vizuri kabisa kabisa. EMS Studio wamehakikisha wananiona vizuri kabisa. Ni studio ambazo zinapatikana mitaa ya geti kubwa la TIA. Wanapiga picha mnato, wanachukua video, wana tukio lako la send off, harusi na matukio mengine yote. Wacheki EMS, namba zao unaziona hapo chini. Mimi nakuwa sina mengi. Instagram na Facebook unapatikana kama DJ9 DJ9 Mtanzania namba 1.